Kwa majina anaitwa David Maxi, ni afisa ustawi wa jamii ninayeratibu masuala ya wazee na walemavu katika manispaa yetu wa Morogoro. Tumekuwepo mahali hapa na kikao kazi na vyama vya watu wenye ulemavu ambapo tumekuwa na kikao kazi cha siku moja. Tumekuwa na vyama mbalimbali ambavyo vimeundwa katika wilaya hii ikiwa ni pamoja na TASI, tunao watu wa TLB, tunao watu wa CHABITA, tuko nao watu wa CHAWATA, tuko na watu wa TAMHU. Kwa hiyo tumekuwa na jumla vyama sita. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kazi cha ndani chenye lengo la kuimarisha utendaji kazi wa vyama na kuondoa migogoro kati ya vyama ambayo inakuwa inaibuka mara kwa mara. Kwa hiyo kimekuwa ni kikao kazi ambacho kimekuwa na manufaa zaidi kwa vyama, vimeleta uhai kwa vyama, na kwamba kuanzia sasa mara baada ya kikao hiki kila chama kitatenda kazi vizuri na kuondoa migogoro ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni kikwazo katika kufikia malengo ndani ya chama. Wito wangu kwa vyama vya watu wenye ulemavu wa akili kupitia chama cha Shirikisho la Watu wenye Ulemavu wilaya SHIVYAWATA ni kwamba wawe na utatuzi wa changamoto zinazotokea kwa kuzingatia katiba ambayo wameandika wao wenyewe, lakini wasiendekeze migogoro ambayo inatokea mara kwa mara ndani ya chama ili kuweza kutoa fursa kwa vyama kuendelea kufanya vizuri na kuimarisha ustawi wa wanachama ambao wanaunda vyama hivyo.
Kwa majina anaitwa Richard Costa, anatokea chama cha TASI, chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Naipongeza halmashauri ya manispaa ya Morogoro kupitia kikao hiki cha leo cha watu wenye ulemavu. Na imani tutapunguza migogoro kwa kupitia katiba zetu. Tutapunguza migogoro katika vyama vyetu kwa sababu tunafuata nini? Katiba zetu zitakuwa zimekaa sawa.
Kwa jina naitwa Mwanamisi Saidi Kizurege, ni mjumbe wa Baraza la Ushauri la Wazee Manispaa Morogoro. Lengo kubwa la kukutana katika kikao hiki cha leo kwa taasisi mbalimbali za vyama vya walemavu, sisi kama baraza tumeshiriki hapa kwa ajili ya kujua vyama hivi vinakwenda vipi, na sana sana kuhakikisha pale ambapo patakuwa na migogoro, kwa sababu sisi kama Baraza la Ushauri la Wazee Manispaa Morogoro, lengo letu kubwa ni kutoa ushauri na kuhamasisha pale ambapo pana migogoro. Tunajua tu kwamba hivi vyama vya walemavu kwa ujumla bado vinahitaji kupata, bado vina changamoto nyingi, lakini changamoto hizo watatuzi wakubwa ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio tegemezi kubwa katika vyama vyetu vya walemavu. Sana sana, pamoja na uwepo wetu sisi katika kikao hiki, tunatarajia tu kwamba ni kuwafundisha namna ya kujua katiba na kanuni zao. Na sana sana vyama katiba wanazo, kanuni wanazo, lakini kule kuzitambua, kuzifuatilia, kujua kwamba kanuni na katiba zao zinaelekeza vipi, wao kama wanachama wa vyama vyao waweze kutambua. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la kukutana katika kikao hiki, hususan wa ustawi wa jamii Manispaa Morogoro. Katika kikao hiki tutakapomaliza, naamini kabisa zoezi kubwa litakuwa ni ufuatiliaji katika vyama hivi, kujua je, misingi mikubwa inafuatwa kutokana na maagizo kutoka katika kikao hiki.